Kubwa kubwa kubwa.
Ukiwa uko na umbwa, tafadhali, ninajua kila mmoja wetu wale ambaye tuko na umbwa tunawape chakula wakiwa mbali na sisi.
Kwa hivyo ulimi uko na nguvu, ndivyo tulisikia uko na nguvu. Kwa hivyo ni vyema tujue, tuangalie na turudishe nyuma.
Ninaomba Baba wakaweze kurudiana. Ninanena Jehova ukombozi katika hiyo familia. Ninaomba ukombozi katika hiyo relationship katika jina kuu la Yesu Kristo. Inquire from ni ya maana. Hautajuta, nakwambia, hautajuta. Maana kila siku hata ukienda kwa mlima na mabonde utaambia ni wewe Mungu ulisema.
Mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Baba yetu. Wewe ni mfalme, ninakutukuza Yesu, ninakutukuza Baba yetu. Mtakatifu ni wewe, nanyenyekea chini ya miguu yako wakati huu Yesu, nikiomba mwana wa Mungu ukanene nasi, nena na mioyo yetu, nena maisha yetu, nena kwa kazi zetu mfalme, nenea kazi zetu, nenea spirit zetu Baba, nenea destiny zetu mfalme. Tunenee Yesu, ukatufariji, ukatukemee, ukatufunze, ukatuonyeshe njia. Tumeketi miguuni mwako Jehova, utufunze yaliyo sirini, maana maandiko ni mema wakati mtu anafunza, na ni ya kutufariji, ya kutukemea, ya kutuonyesha njia za wokovu. Na kwa hivyo tuko chini ya miguu yako, utufunze mengi. Nami naomba pia kufunzwa na wewe Roho Mtakatifu wa Mungu. Naomba mafuta mapya kutoka kwako na ufunuo kutoka kwako. Na naomba pia neema ya kuhudumu saa hii, neema ya neno lako pia likawe juu ya kila mmoja wetu. Tunaposikiza maandiko yako Yesu, tunanyenyekea chini ya miguu yako, utufungue masikio ya nje na ya ndani, tena utufungue macho ya kiroho Yesu. Tupe ufunuo mwana wa Mungu, tusaidie kuelewa, tusaidie kukaa kulingana na maandiko, tusaidie kutapu neema yenye iko siku ya leo. Tusaidie mwana wa Mungu, tusaidie kuseto, tusaidie Emmanuel. Nafunga na kukataa roho yenye huwa inainuka wakati wa neno, wa kukamata anga, maroho yenye inasungukanga wakati wa neno na kufanya watu wasielewe, kufanya watu wasiseto, maroho yote ya unbelief, hiyo ndio nafunga na kukataa katika jina kuu la Yesu Kristo. Neema yako Kristo naomba iwe juu yangu, iwe juu yetu, iwe juu ya neno lako Yesu. Naomba mafuta yako Kristo ikawe juu yangu. Weka maneno kwa kinywa changu Roho Mtakatifu wa Mungu, hata kwa my spirit nikanene tu kulingana na mapenzi ya Kristo. Ninaamini kwamba Jehova utakuwa pamoja nasi, na ninakualika Baba yetu uwe pamoja nasi, naalika Kristo awe pamoja nasi, ninaalika Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, naomba jeshi la mbinguni pia liwe pamoja nasi. Ninakuita Emmanuel, ukashuke na uwepo wako, tuhudumie na njia ya kipekee, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Tuseme amen alafu tuketi. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha nikinena neno la siku ya leo. Neno yenyewe ni ya restoration. Neno yenyewe ni ya restoration. Neno yenye tutaiona kwa kitabu ya Matendo ya Mitume, Acts 12 verse 1 to 19, 20 to 25 nitaelezea ama nitagusa kidogo. Ikiwa tutapata time basi tutaona tena Ephesians 6 10 to 12 and verse 16. Ninawakaribisha nyote katika jina kuu la Yesu Kristo, msikie mkiwa huru katika nyumba ya Baba. Kila mmoja wenu hata ikiwa ni mgeni asikiwe akiwa huru katika nyumba ya Baba. Najua sasa ni kama what is restoration iko karibu kwa mawazo ya kila mmoja wetu ama moyo wa kila mmoja wetu, lakini kwa sababu binadamu ni wa kusahau, basi restoration is a process of bringing an object or somebody into its original state. Hiyo jambo ya urejesho ni process, ni njia ya kupeleka mtu ama kitu, kurudisha, sorry, mtu ama kitu Venye alikuwa mwanzo. Ni undu ucio wa gutuma mundu acoke haria ari kiambiriria. Ni kwa sababu, ni kwa nini tunasoma mambo ya restoration na tunaendelea kusoma mambo ya restoration? Ni kwa sababu watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. So kila mara tunaposikia neno la Mungu, tunafungua masikio yetu tupate maarifa, tujue maarifa yenye iko kwa neno. This time round tunaangalia mambo na process ya restoration. Process ya restoration. Najua wengi wetu tutarejeshwa na Jehova before the end of the year. Jehova atakuwa ana allocate very many people katikati yetu wenye wameenda kwa process fulani ili warejeshewe. Nilimwambia siku ile ingine ya kwamba ili urejeshewe kitu lazima kwanza kiondoke. Either kiibiwe, kiharibiwe, kikufe. So kikishaondoka basi naye Jehova, maana yeye ndiye mwenye uhai, ndiye mwenye urejesho. Tukisamaliza kusikia maandiko, anakuja na uwezo wake wa kuirejesha. Aha, tunasikia maandiko basi, kwa sababu wengi tunapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa yenye iko kwa maandiko na yenye tunaelekezwa siku ya leo iko katika kitabu ya Acts 12 verse 1 to 19. Ningependa kwanza tusome verse 1.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Huyo mstari wa kwanza ninasikia tu leo niisome na Kikuyu. Na hindi iyo muthamaki Herode akiambĩrĩria kũnyarira andũ amwe a kanitha. Uwe mstari tu. Ninapendezwa na Kiswahili lakini nimeonelea ni tafsiri though haikwenda the same na Kiswahili. Ni naongea juu before tufike kwa process tutaangalia mambo na majira. Majira season. Majira season nasema ni season. Sijui kama kuna mtu anajua tuko season gani. Najua karibu kila mmoja wetu anajua tuko season ya mfu. Sawa. Iko sawa. Aha, hiyo ni ya kila mtu yeyote ule, maana anaona. Maana ni kitu ya kuona. Tuko season ya mvua, tuko season ya kupanda. Aha. Ingine pastor, tuko season gani? Usisome, tutasoma tu. Anjui pastor? Aha. Tuko season gani? Kwa hivyo wengi wetu wamekuwa mapale ya season ya mvua. Yes. Kwa hivyo hiyo ni ya general ya kila mtu. Wewe uko season gani? Inaweza ikawa uko season ya kulia, season ya kucheka, season ya kupokea pesa, season ya kupotea, season ni mingi. So basi ikawa sasa kwa mitume na kanisa. Hapa sasa tutaguswa sisi karibu sote sasa. Ikawa ni season yao ya kuteswa. Anajua hii si kitu ya kufurahia, lakini pale mwisho tutafurahia. Na lazima tuwe tunasoma mazuri na mabaya, maana hatujui kama katikati yetu hapa kuna mtu ambaye ako kwa season hiyo. Last Saturday, sio ya jana, last Saturday kuna jambo Jehova alinifunulia. Hata nimekumbuka tu, hope itarelate na hii. Ya kwamba nikaona pale kwa gate. Pale kwa gate mahali kuna tumaji. Hiyo maji huwa inasimama, maji yenye inasimamanga hapa. Hata nilisimama asubuhi kuiangalia tena. Before Saturday, si haikuwa Saturday, nafikiri ni haikuwa Saturday, lakini last week. Nikaona maji yenye hiyo yenye inasimama hapo, nikaona mtu ambaye amekuja na ninamjua. Nakuja anasema ya kwamba hawa lazima wasimame. Na hakusema kila mtu, alitoa ndoo pills, pero sapa. Nakumbuka silikuwa sapa. Ni mimi nikisiangalia ndani asikuwa na kitu. Na silikuwa mzee mzee, na silikuwa salita 20, asikuwa na kitu. Kulikuwa na meaning yake. Na Kwanza alianza kumwaga vitu hapo kwa maji. Akamwaga, akanena, alikuwa ananena sasa kufunga kanisa, of course, kama vile hii maji huwa inasimama, hii kanisa itasimama. Akasema hivyo, alafu akaleta hizo ndoo. Kabisa, mwisho kabisa akaleta mavi. Ujue mavi ni ya kukausha. Kila mara unapoota na mavi sipendi sana mtu akiwa ameiona juu inaweza ikawa labda ng'ombe inaweza kupitia, punda inaweza kupitia tu ikumie, lakini kwa ndoto mimi ninajua mavi ni ya kukausha. So mimi nikaelewa anafanya nini. Na nilikuwa na nikaingia wiki hii. Hata tulikuwa na Mama Jimmy tukamuona tu akifanya life. Mimi sikumuuliza live. Kwanza aliingia nikiwekwa, hata nikajificha nikaangalia. Na nikajua kenye anafanya na ninamjua na nikajua tuko season gani. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa wachana na hiyo sasa, tumeachana na hiyo maana tunajua vile tunadilu nayo, hiyo haina shida. Season hii ya mitume na kanisa ilikuwa ni season ya kuuawa, season ya kuteswa, lakini ilikuwa ni ya watu wachache. Hapo ndipo kuna shida sasa. Nasema ilikuwa ni season ya, nilikuwa ni karibu niulize Ruben arudi mahali anakaa. Ama unatesekea hapa mbele? Oh, sawa. Nasema ilikuwa ni season ya nini? Season ya mateso. Si wote. Ukumbuke pale ndoo zilikuwa ngapi? 7. Sasa tunaelewa wachache wanaelewa. Sasa na sasa nasema wachache wanaelewa. Ni nani huyu anatesa kanisa? Na si kanisa, si wote, si watu wote, ni wachache. Na sasa nikiwa pale najiuliza ati kwa wakati huo huyo sasa ni kitu yenye ilikuwa imeanza na imecontinue, ati kwamba mfalme mwenyewe si mtu kidogo. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye mwenye anateseka saa hii, nafikiri imetendeka kama mwezi huu, tangu mwezi uanze, uteswi na mtu mwenye ni mdogo, ni mtu mwenye ako na mamlaka, ako na powers. Ehe. Ni kwa nini? Maana hata wewe si mdogo. Jina la Yesu lipewe sifa. Hauwezi ati ukaona president wetu ati akija kutafuta mtu hapa Mwea, anamtafutia nini? Ni apigana na wale wako kwa nini? Yes. Iko hivyo. So wewe mwenye anateseka saa hii, maana mimi ninajua ukiona tukiongea mambo na Herode, kwa hivyo ni mtu ambaye ako juu, ni karau. Ujue hata wewe ni karau katika ufalme wa Mungu. Usikufe moyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni sawa, ni wakati wa kuteseka, lakini hata wewe jitie moyo useme mimi ni karau. Mbona I'm chosen among hao wengine kanisani? Why? Why me? Hiyo ni sawa. Kwa hivyo unajitia moyo, unajitia nguvu, ukijua wewe ni karau. Ni venye wamespoti kitu ndani yako. Mbona unasikia hapa tukianza verse 1 inasema ni wachache, si kila mtu. Hebu soma na Kiswahili usikie. Hii si ya kila mtu. Hii restoration ya leo ni ya very few, bali kuna pati yako pia. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Soma verse 1.
Verse 1. Panapo majira yale yale.
Sikia, ni yale yale. Kwa hivyo ni kitu ni kitu already kilikuwa kimeanza.
Continue.
Kwa hivyo haianzi leo ninaongea hivi, imeanza already. Nasema karibu mwezi wote huyu. We. Na pati ya March si rahisi.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Thank you. Na hapa Kikuyu nasema ni wachache. Ni kumaanisha ya kwamba ikiwa wewe umechaguliwa kuteswa, basi wewe si wa kukufa moyo. Wewe umeonekana ya kwamba hapa una kitu. So unateswa, unateswa, unateswa. Herode si junior, si the deputy, si huyu mwingine wake, ni yeye.
Akaona hapana, hatuwezi tukaendelea hivyo. Kanisa haiwezi ikaendelea hivyo. Kwa hivyo nasema si mtu mdogo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ningependa sasa uelewe hivyo ili hata na wewe uamke. Usijidharau. Hata wewe kuna kwenye unajulikana. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa swali ni why me? Kwa nini wewe? Ni kwa nini hao wachache? Kwa nini hao wengine waliachwa? Kwanza kuna watu wapendi vita, by the way. Kuna watu wapendi, hawajui vita. Kila wakati unapopigana, ukipata ushindi unapelekwa mbele. So wewe ambaye hupendi vita, ujue utakaa mahali pamoja. So ina depend ni vita gani yenye unapigana. Haya, twende mbele kidogo. Sasa nitawaambia tu tuko wa majira gani, tuko season gani. Ni juu ninasikia ni kama watu waelewi na wanjui. Umejua ni ya wakati wa kuteseka. Kwa nini? Tutajua.
Verse 2, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petero.
Tufikishe pale verse 3, nafikiri umemaliza verse 3. Kuna kitu nilisikia ikiwekwa kwa my spirit na Roho Mtakatifu wa Mungu akanikumbusha kwamba yeye aliamua kufanya kazi ya kutesa na kuua. Of course ni kutesa na kuua. So wakati aliua Yakobo ndugu yake Yohana, sasa this kwa upanga, sasa ni kitu physical, hata akaona kuna watu wamefurahia. Wacha ni minister to somebody katikati yetu ya kwamba watu wamefurahia. Kuna watu of course ni wapinga Kristo, wale ambaye ni wenye wapendi tuendelee. Ukipigwa, mtu ikiwa hapendi uendelee, ukipigwa anafurahia sana. So mimi niko pale sasa na niliona tu a few nikiwa hapo kwa ofisi ya kwamba kunao wanaua wanapigwa hata katika ulimwengu wa kiroho. So ukiamka asubuhi muangalie, aki utajua amepigwa. Wachache wetu hawajui kwamba haustahili kuenda ukiannounce kwamba nimepigwa. Hawajui. So asubuhi labda ikiwa umeweka kazi mahali, mtu customer akuje akuulize, kwani leo unakaa aje? Kwani na wewe unatoa yote. Unatoa yote. Ingianga nililala, nimeteseka, anga ninaoma, anga nina kichwa. Na mtu ananiuliza kwani ni vibaya kusema? Yes, maana hujui kama huyo ni Herode. Ni vibaya. Wacha niwafungue kidogo. Na huyu mama tafadhali aniruhusu, si ati nataka kuongea mambo yake, nataka kufunza mtu tafadhali. Kwamba siku moja tukiwa hapa tu, kanisa haikuwa imeisha, ilikuwa linto, kulikuja mtu ambaye alikuwa ameenda kwa madiviners, ama ni wachawi ama ni waganga. Alikuwa anataka kurevenge, kuirihiria. So alikuwa ameenda kwa waganga wengi ama ni madiviners wengi mpaka at around 21, 22 hapo, siwezi nikakumbuka hiyo story, ni ya 20, nafikiri ni ya 2013 hapo 2012. Ndiyo story. Kwenye alienda alikuwa anakataliwa kila kwenye alikuwa naenda ili revenge juu ya sister yake, alikuwa anakataliwa. Kwa mwisho akaambiwa hivi, sikiza, mimi ninataka kufunza mtu juu hapa wengi wetu tunakosa maarifa. Tukijua kitu kinatutendekea tunaambia kila mtu, hata ikiwa ataona uso. Ninataka kuambia ni vyema kunyamaza. Kwa nini? Huyu kijana aliambiwa, alifukuzwa, lakini juu aliambiwa huku hatuwezi tukaingia. Kwa nini? Kwa sababu ya mamako, na mwingine akatajwa hapo, hawa ni waombaji, huko hatuwezi tukaingia. Lakini akaambiwa, lakini hapo sasa, lakini enda ujaribu. Kumbe labda yenye unapitia ni ya kujaribu. Wecha tuweke koma. Enda ujaribu na nini? Akapewa nini? Vitu za kuenda nazo. Na akaambiwa usiingize kwa compound, upeleke nje ya gate.
Usikie ni nini nataka usiwai nini ninafurahia pale. Huwa ilinifunza mimi. Usiweke wapi? Ndani. Unajua ni kwa nini? Unajua nilifunza hapa maombi ni kama moto. Haleluya. Maombi ni kama moto. Kwa hivyo ukiombea ukiwa kwa nyumba inaenda mpaka kwa geti. Kule kunawekwa nini? Mafi. Maombi inafika hata kukausha mafi. Jina la Yesu lipewe sifa. So vitu hata zikiwekwa na wewe unaombea hapa, hata wewe ni muombaji, sinakausha. Wao wanajua hivyo, the diviners wanajua hivyo. So akaambiwa uweke nje ya gate. Sitafanya hiyo yote. Ninataka tu kuleta the point. Lakini asubuhi, sema asubuhi. Ukisikia wakisema ya kwamba wanaumwa na kichwa, miguu, nilisahau tafadhali, mgongo, we kuumwa. Kuna mahali mtu anaumwa, urudi tena ulete report, tulete kitu yenye iko juu. Ona sasa. Mimi sasa kutoka hiyo siku huyu mtu alinifanya hata niende mbele ya kwamba ninaweza kukuangalia hivyo nikose kukwambia. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo this time ni ya kufanya nini? Commute. Nataka kutumia hiyo maana nilipewa another day. Jina la Yesu lipewe sifa. Wale ambao tumewekwa the seven of you, na wale wengine watakuja tukitoka. Jina la nasema wale wengine watakuja tukigraduate.
Amen.
Pigia Yesu shangwe. Yes. Nasema wale kunao watakuja tukigraduate. Mimi niko amangu, najua niko amangu hapo. Hata kulingana na mtume. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ya kwamba ni wakati wa kufanya nini?
Kufunga
Jina la Yesu lipewe sifa. Maana unaweza ukawa labda unashare na hujui kama ni hero. Yes. Wakati aliona, nasema aliambiwa, ukiona wakiamka asubuhi, wewe uweke nje ya gate, lakini ukiamka asubuhi usikie kuna mmoja anaumwa na kichwa, mwingine anga miguu, we kuumwa name it. Unarudi kufanya nini? Hii niko nje nikisaidia wale ambao wanaongeanga sana. Unarudi kufanya nini? Unarudi ili tuende juu. Ili tuende. So naye Herode sasa akaona wamefurahi, nimetoka kwa hiyo siku. Kuna mtu ametapu hiyo. Haleluya, kunaye. Wale ambao wanaongea hapa sana ni hivi. Maana unaweza kuwa labda uliamka na vitu zako, alafu unaanza kuambia mtu, nakwambia hata ukiniona nikiwa hapa mguu wangu ninafuruta. Hata huyo mwingine kesho haitaenda. Utakaa kwa nyumba. Na labda huyu mwenye unaambia hapa ndiye Herode. So anajua, kumbe zile nguvu zangu zilifanya kazi. Nilimsalimia tu, nilimpa change tu, nilimuomba change tu. Kwa hivyo kesho nitaenda juu. I'm ministering. Jina la Yesu lipewe sifa. Herode akaona ya kwamba watu wamefurahi. Wanafurahia nini Keti? Turudi pale. Juu ameua nani? Ametesa na kuua. Kutesa na kuua. Kutesa Hatujafika kwa kuua, kuawa, sorry.
na kuua.
Hatujafika pale. Akaona ya kuwa amewapendeza Wayahudi, akaendelea, akafanya nini? Twende Keti.
Akamshika na Petero. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyo chachu.
Kumbuka hao watu si ati wanachukuliwa mahali at the same time, ni one by, ni one by.
1.
So kulikuwa na wenye walikuwa mbele. Petro hakuwa ndiye wa kwanza. Kulikuwa na wale waliteswa na hapo mbele. Alafu tunasikia hapa kunaye ameuawa. Imagine tuseme ni wewe uone mtu wa kundi yetu ameuawa. Kuuawa. Na hakika imeannouncewa ya kwamba ninaataki hiyo kanisa ya God's Vision, mmoja amekufa. Mguo mwingine au wengine wako jela. Kwa Amplified inasema arrested. Au wengine nao wako jela. Tuseme na wewe ingekuwa ni wewe umemulikwa this time, mpeleke jela, utasikia aje? Hata kuomba ni Mungu akuje. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana unajua sasa Ukiona ameanza hiyo njia na ni mfalme, hata mimi njia ni hiyo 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 hiyo. Petro akashikwa, kumbuka ni mtume, ndiye alikuwa kiongozi wao, naye akaarestiwa. Tuendelee Kate.
Verse 4, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petero alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafunguka wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamuacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi." Na alipokuwa akafikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petero anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, "Una wazimu." Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, "Ni malaika wake." Petero akafululiza kugonga. Hata walipokwisha kumfungulia na kamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, "Kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi." Akaondoka akaenda mahali pengine. Hata kulipopambauka, askari wakaingia na fadhaa nyingi, amekuwaje Petero? Na Herode alipomtafuta asimwone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akatelemkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Na
Umefikisha verse?
19.
19. Tufikishe pale. Tunaona ya kwamba sasa Petro kiongozi ya mwenye alikuwa anaongoza kanisa yote, ikafika ni wakati wake. Kulikuwa na wengine walikuwa wameteswa pale, wengine wameuawa, lakini sasa ikafika kwa kiongozi. Unafikiri Lazima hapa tuangalie, tuongee sote, na hii ni ya kufikiri. Kufikiria sio lazima ati uwe right na ukipata ni sawa. Unafikiri ni kwa nini alimwendea Petro? Nani anaweza kuniambia ni kwa nini? Sasa ni kufikiria.
Ili hao wengine, juu Petro alikuwa juu, wakiona amemwendea waogope.
Kuogopa moja. Ingine? Enda hapo kwa microphone. Ukijua jibu wewe ukisikia hai mimi nasikia kuna Kenya naweza kusema kuhubiri na mimi. Ni kwa nini? Nasema ni kwa nini walienda kwa Petro?
Ili alikuwa anajua kanisa kiongozi ni Petro, so alikuwa anataka kusimamisha kanisa.
Ni kumaanisha nje walikuwa wanataka nini? Kanisa ishe. Direct. Kanisa? Si ndio mchungaji akiisha, kwani au wengine wanafikiri isipokuwa labda akiwa amejuana na Mungu sana ataendelea na hiyo imani.
Ishe.
Kwa hivyo na njia nyingine imani yao ndio ilikuwa inatestiwa. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Imani, mateso yoyote, kufungwa jela, anga kuuawa, na wale wanateswa ni wale wakubwa wakubwa, wale walikuwa nao wanasema Mungu anasema, wale walikuwa naonekana ni kama tukiwa na fulani tutaendelea kwa hiyo kanisa. Wakagongwa wakagongwa ili hao wengine wote wasiwe na imani ndani ya Kristo. Kwa hivyo season hiyo yote ya mateso ilikuwa ni ya kutest their faith. Na Jehova akaniambia hivyo ya kwamba enda uambie ni wakati wa imani yetu kutestiwa, kujaribiwa imani yako. Na sasa sio lazima ati tuingilie mambo ya hapa kirohoni. Unaweza kukutwa hata huko nyumbani, inaweza kupitia hata kwa mke wako ama mume wako, mbosi yako, yeyote ule akitest imani yako. Ukumbuke hii tuliisoma na Danieli, pia ilikuwa upande wa Danieli, hata wakati wa Paulo ilikuwa ni the same. Ni season ya imani ya wachache. Nasema ni ya imani ya wachache kufanywa nini?
Testiwa.
Kutestiwa ni kugerio, wĩtĩkio waku ukigerio. Basi tena kulingana na venye tunasoma ya kwamba tunaona ya kwamba ni kwa nini Petro, ni kwa nini Petro sasa this time hata kenye kilimkomboa ni kwamba kulikuwa wakati wa sikukuu ya Easter. Kiingereza yangu inasema hapa ni Easter, ile tulikuwa nayo just another day. Hiyo ndio ilimfanya asiuawe immediately. Ni kwa nini? Kwa nini Petro? Ingine ni gani? Tunasema ya kwamba ni ili kanisa ishe direct, ili wale wamebaki sasa wasiwe na imani ndani ya Kristo. Ikiwa mtume hata yeye amefungiwa, ule mwingine aliuawa, kwa nini tuendelee na wokovu? Kwa nini tuendelee kuingia kwa hiyo kanisa? Huko kuna mateso mingi, huko kuna shida mingi. Hiyo tu bila hata kunenewa na yeyote ni kitu yenye mtu anasikianga tu. Wengine wanasikianga ya mapepo, ingine ni ile ya kujijasia. So labda kunao already wameanza kunenewa hivyo na maspirit juu ya kile labda wanaona, lakini si hivyo. Ni season ya kutestiwa imani yako. The seven of you wajue hivyo. Na wale ambaye wengine watakuja after tukigraduate, na sio kitambo, ni leo, graduation ni ya leo. Yes, ona ya Petro haikukaa. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Basi tunasikia nini? Ya kwamba yeye alifungwa na yake kifungo haikuwa rahisi, maana hata alikuwa anajulikana huyu ni mkubwa. Lakini kuna vyenye hawakuwa wanamjua. Jina la Yesu lipewe sifa. Kulingana na kenye tumesoma na hao wengine wote, I thank God kwa hiyo kanisa. Naomba kanisa yetu ya leo, kanisa la Kristo, mwili wa Kristo, tuwe hivyo. Tuwe hivyo. Ya kwamba wakati walisikia mtume ako na shinda, si hawakuenda kundi kwa kundi wakiongea, kanisa imeisha. Hivyo ninaona na kuendelea tena. Hiyo ni mtume anatakiwa na sisi je? Hapana.
Waliendelea ndani ya imani na tena wakaendelea na kuombea nani?
Amen.
Walienda wakajifungia kwa nyumba fulani, tunaisikia hapa ikitajwa, wakaanza kuomba, na Kiingereza inasema ya kwamba si kuomba ile ya kuomba ukilala, ni kusema kwa atulali, atulali. Kwa hivyo walikuwa wanajua nguvu za maombi, walikuwa wanajua maombi ni moto, maombi inafungua.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Nafurahishwa wakati tuna worship hapa kutoka devotion. Asubuhi nikaona milango ikifunguka. Asubuhi niliona milango ikifunguka na nikajua ya kwamba kuna watu wanatolewa jela leo.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi tunasema nini? Ya kwamba akiwa jela sasa, Petro mwenyewe akiwa jela, unadhani naye Herode alikuwa anafurahia aje na wale wengine walikuwa nasema kanisa?
Imeisha.
Kanisa?
Imeisha.
Yes, hiyo ni mwisho ya kanisa hiyo. Kanisa imeisha. Basi akiwa pale, hatujui, hatujaambiwa kama yeye alikuwa naomba kama vile Paulo na Sila venye tulisoma last Sunday, lakini sidhani kama alinyamaza. Labda alikuwa naomba kimoyo moyo, maana huyu naye alikuwa amegandiwa vilivyo kila mahali. Kwanza nilikuwa nasoma Kiingereza ingine ilikuwa inasema ya kwamba askari walikuwa wamewekwa na shift. Haikuwa kitu rahisi. Ukisikia kama utaenda utalala, sijui kama tumewahi ona gari zenye zinaendanga Mombasa, zinaendanga madrivers wanaenda na shift. Utafika mahali uone huo driver ametoka, mwingine ni kama hivyo sasa. Maana alikuwa mtu mkubwa, hakuwekwa ovyo ovyo. Aliwekwa guard tight. Kwa hivyo wale ambao wanaanza this time, mjue mko na kazi hata nyinyi. Jina la Yesu lipewe sifa. Akawekwa akiwa amefungwa, hata alikuwa pale ako kwa gereza na ameongezewa kifungo, amefungwa mikono, miguu ili asitoroke. Kwa hivyo walikuwa wanajua hapa kuna nguvu zinaweza kumtoa. Basi nao pale kanisa, hapo ndipo tuko na challenge sasa. Kanisa walifanya nini? Waliacha imani yao? Hapana, walichagua this time no. Hata ikiwa tumeona fulani amekufa, huyo mwingine aliteswa, huyo mwingine ako jela, this time ni mtume mwenye anatu encourage, mwenye anasikia mbinguni, mwenye anatuambia kenye Jehova anasema, mwenye anatuombea, mwenye anatufungua. This time round hatumwachilii, tutaomba Mungu. Na si kuomba maombi ile ya kuomba ukilala, nasema ni kuomba continually. Yes, tunasema ni kupersist. Unaomba, unaambia Mungu hapana, this time sio Petro, hapana, Petro aendi, Petro afanyiwi hiki na kile, we kile utaelezezwa. So wakaomba, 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 nasema wakaomba, na si kuomba dakika chache, mpaka jela yenyewe ikafunguka. Jina la Yesu lipewe sifa. Nataka kusema kwa wale ambao wamekufa moyo kwa sababu already the test, wameanza the test.
Amen.
Wale wachache wenye wameanza kukufa moyo kwa sababu the test zime already anza na wanaona hakika test ya kwanza nilianguka. Yes, hapa kuanguka ndio kwingi. Ya kwanza nimeanguka. Ninaenda ya pili bado haijaisha. Sijui hata kama nitaipita hata hii. Wale ambao wako kwa hiyo test ya kutestiwa imani yao, ninasema ya kwamba waongeze maombi.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ikiwa labda ulikuwa unafunga siku moja, tafadhali panda.
Amen.
This time sio kucheza. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana tunaona ya kwamba maombi inatoa mtu kwa jela, inafungua minyororo, inafungua milango.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu labda amekamatiwa kwa gate, sisemi this gate, kuna spiritual gate. Nasema huwa kuna spiritual gate. Na labda hata mwingine anakamatiwa tu kwa gate physical. Huyu mtu akipandisha maombi, asiwa anajoka joko na maombi hivyo, ati ni kukurakura, ni kukurakura, milango yote itafunguka. Nasema itafunguka. Hata gate zenyewe si za kukumbali.
Amen.
Ukifika tu sinafunguka.
Amen.
Tunaona venye waliendelea na kuomba, maombi yenyewe ilimfuta nani? Malaika. Yes. Ilimtoa malaika mbinguni, malaika wakuja kumsaidia, malaika wakuja kumwamsha, malaika Malaika wa kumuongoza. Ni maombi ilifanya hivyo. Kumbe ni maombi tu.
Amen.
Kumbe kenye sisi tumekosa, kenye tumesahau, kenye tumeacha ni maombi. Hapo ni Mama Jimmy amesema mimi peke yake, ati nikudhani hao wengine wanaomba sana.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Unajua hujaguzwa bado? Wale wameguswa wanajua. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wakaomba, nasema waliomba, waliomba. Maombi yenyewe ikamfanya malaika yeye mwenyewe, maana Petro alirelax. Wewe usisumbuke hata ukiwekwa huko kwa jela. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Shida ni ati tukiwekwa kwa jela, kuna njia yenye tuwa tunaangalia, hii ndio itafunguka. Hii njia, unaona hii njia iko na papao, hii ndio njia yangu. Hapana, this time no. Si yenye unafikiri wewe. Mimi ninamuona Petro akilala huko kwa jela, alikuwa anakumbuka kuna mmoja aliuawa. So I'm remaining how many days? Hata mimi ni pale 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 pale. Na akalala. Na akalala. Na hakuappeal. Awambie kwamba mimi nimefikiria kitu kingine, wacha niachane na huyu Kristo. Hapana. Imani yake ndani ya Kristo haikutingizwa juu ya kuwekwa jela. Aliendelea kukaa ndani ya Kristo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo kuna jela sitaelezea leo, jela za aina nyingi nilielezea last Sunday.
Amen.
Unajua jela yenye uko. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni nini inaweza kututoa kwa jela? Ni maombi.
Maombi.
Na ninaongezea ni maombi ya kufunga.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ni maombi
Ya kufunga.
Ni maombi ya kufunga. Hiyo ndio inaweza kututoa kwa jela. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi tunasikia anje ya kwamba maombi yenyewe ilimfanya malaika mwenyewe ashuke aende. Kwanza alimwamsha. Nasema alifanya nini?
Mwalimu maombi.
Nasema ni Nasema nini? Ehe, kuja weka hiyo microphone chini na kuja kwako. Nasema ni? Nasema ni nini? Nasema ni nini? Nasema ni nini? Nasema ni? Aya, twende. Twende. Nasema ni maombi. Alimgusa tu akiwa amelala. Hope kiti hakuna area umelala. Sijui kama umelala, mimi sijui. Hakuna area umelala. Hakuna area umelala. Nasema hakuna area umelala. Unaona huyu mlango? Kiti, unaona huyu mlango umefungwa. Eh? Na padlock ngapi? Si unaweza kutokea hapa? Aya, pinduka sasa, ni malaika. Kuna mlango kiti. Nasema kuna mlango ingi. Pigia Yesu makofi. Jina la Yesu lipewe sifa. Wengi wetu hapa tunangojea kupiga pigwa tu na malaika tufunguliwe milango. Ni maombi yangu siku ya leo kwa wale ambayo tuko jela for nothing, kwa sababu tuko kwa test ya imani yetu. Jehova atumane tutolewe jela. Nasema from now mpaka Sunday kuna watu wata experience hivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini ondoa mawazo yako, relax, relax, naomba relax. Ondoa mawazo yako ya kwamba ni njia hii. Maana watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Yangu ni mimi naweza kufunguliwa na njia hii. Ati kwanza kukesiwe, nisikizwe, anganifanyiwe, hiyo ni yako. Kuna ya method yenye Jehova mwenyewe amedesign this time, yenye watu wa dunia watajua kuna Mungu mbinguni. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasikia kwamba kuna watu hapa watatafutwa na malaika wa Mungu. Nasema ni katikati yetu. Either washikwe mkono. Tazama huyu mmoja aliambiwa hivi. Alipigwa hapa akashikwa mkono. Yeye alikuwa nadhani ako kwa ndoto. Hivyo alishikwa mkono. Na Jehova awape watu wa kuwashika mikono mahali hapa. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema. Maana kuna watu atakuja akiwa mtu lakini ni malaika wa Mungu. Nasema hivi, mtu wa kukutoa jela. Lakini naomba uondoe mawazo yako ati njia ni hii. Kutoka siku ya leo tusiangalie kwenye tunajua.
Maana kuna njia ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Before tufike pale kanisa, lazima tuingie kwa maombi. Yes. Hiyo ni lazima, wiki hii ni lazima tuingie kwa maombi. Na wale ambao watatoka, tafadhali tusisahau kuna wengine watakuja after the 7 people. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ya kwamba katikati yetu, na usisahau, na hii nasikia ninaimizwa kwa my spirit ya kwamba katikati yetu, nasema katikati yetu kuna watu wamekwama mahali na ni muda mrefu. Hiyo ni njera. Hiyo nasema ni njera. Kuna malaika wanatoka mbinguni. Wiki hii ninapomalizia ibada ya siku ya leo, kutakuwa na malaika ambayo watawafund financially. Masia raboyanda. Jina la Yesu lipewe sifa. Na watawashika mkono. Naomba tuwe alert. Tupokee hiyo neema. Nasema tupokee hiyo neema. Nasema tupokee hiyo neema. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninataka tuangalie hiyo picture yote ya Angela na Petro akiwa amelala. Kile ningewaombea ni mawazo yenu itulie. Usiwe na hasira. Usiwe na bitterness. Mawazo yako itulie. Ikiwa ni kulala unalala ukijua kuna Mungu mbinguni. Yes, hata ikiwa asubuhi nikiamka sijui kama nitakula, mimi ninajua kuna Mungu mbinguni. Hata ikiwa ninajua ya kwamba asubuhi the following day naweza kufungiwa nyumba, mimi na sio my carelessness, si ya kwamba nilikuwa na pesa nikakataa kulipa. Mimi ninajua kuna Mungu mbinguni. Nitalala nikijua Mungu wetu huwa anasikia. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Natangaza ya kwamba kuna njia kutoka leo. I know the Lord will make a way for you. Kwa dakika chache tuimbe kwa dakika chache. I know the Lord you make a way for me. I know the Lord will make a way for me. If I live a holy life, stand along and do the light. I know the Lord, you make a way for me. Na nilisema tusimame, kai mnamekiwa njia mkiwa ati mko mnadosi hivyo kama rarabai. I know the Lord, you make a way for you. I know the Lord, you make a way for you. If you live a holy life, stand along and do the light. I know the Lord, you make a way for you. I know the Lord, you make a way for us. I know the Lord, you make a way for us. We believe all the life, stand the Lord, I know the light. I know the Lord for life. Somebody, let's confess. I know the Lord, you make a way for me. I know the Lord, you make a way for me. If I live a whole life, stand the Lord, I know the light. I know the Lord, you make a way for you. Somebody, shika mtu mwambie hivi ndogo. I know the Lord, you make a way for you. I know the Lord, you make a way for you. If you live all life, stand the Lord, I know the Lord. I know the Lord, you make a way
Know the Lord, you make a way for us. I know the Lord, you make a way for us. If we live all life, stand along and do the light. I know Rikarabo Sekelema Masiali Babo. Somebody, Jehovah is going to make a way for you. Rokotorobobobo Siariba. Shirikitiriri Masiariba. I knew the light. I know the Lord make a way for me. Revelation 12 verse 11 inasema ya kwamba walimshinda shetani. Kwa nini? Kwa ushuhuda wa I know, confess, toa ushuhuda, confess to yourself. I know the Lord, you make a way for me. Masiarabo sikilima, rikatalababo shekeandolima, mayandolibasia limaya, masiri mamaya. Ooh, I know the light, know the Lord, you make a way for me. Shikaneni mkiwa watu watatu watatu. Shikaneni mkiwa watu watatu watatu. Three, watu watatu watatu. Na utii kwa haraka. I know the Lord, you make a way for you. I know the Lord, you make a way for you. If you live all life, stand the Lord, I know the light, I know the Lord, ulimasia for you. Nataka mupoint kwenye niko kwa madhabahu, fanya hivi kwa mikono. I know the Lord, you make a way for you, for you. I know the Lord, you make a way for you. If I live a whole life, stand the Lord and do the light, I know the Lord make a way for me. Na iwe kwenu, na iwe kwenu, na iwe kwenu. Pigieni Yesu shangwe. Naomba tuketi kwa dakika chache, nimalize kwa dakika chache. I know the Lord, you make a way for us. Najua hivyo hamkuona watu wakitoka jela. I wish kuna mtu amefunguliwa mikono aone. Nimeona mtu ambaye ameshikwa mkono. Kuna malaika tu wako area. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Na tena natangaza kuna mtu atashikwa mkono katikati yetu.
Amen. Amen.
Wachana na kuangalia hii ndoa yenye iko closed. Kuna ndoa ingine inafunguliwa kutoka juu mbinguni. Pigia Yesu shangwe. Aliba sekete yando. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kuna njia, nasema kuna njia.
Amen.
Petro akilala alikuwa anangojea ni after today yangu ishe, lakini hiyo haikuwa kwa rekodi ya Mungu, ni rekodi ya Herode na wenye walikuwa wamesimamia huko. Ni amri walikuwa wamepewa. Kuna amri zimetolewa juu yako na sinanena kusimama, sinanena kutokuendelea, sinanena kutokuendelea. Hiyo ni yao. Nasema hiyo ni yao.
Amen. Amen.
Nasema hiyo ni yao.
Amen.
Kuna ingine inatoka nikimaliza kuhubiri, yenye inasema ya kwamba toka uende.
Nĩguo.
Kuna mlango. Nasema kuna mlango. Nasema sasa kutoka siku ya leo basi, forget the past.
Amen. Amen.
Forget the past.
Nĩguo Ngai.
Jehovah is going to do a new thing.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Hata ikiwa jana walikufungia, leo kuna kufunguliwa. Nasema leo kuna kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Hata ikiwa jana walikutesa, leo kuna kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Hata ikiwa jana walikukataa, leo kuna kukubaliwa, kuna favor, kuna kukubalika. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Tupigie Yesu makofi. Hau niĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, moigaga ũcio nĩ mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, ĩndĩ ũrĩa ũitho-inĩ akĩnjigua. Nĩwanjũmũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtarĩ maĩ kana kĩruru, Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo. Nĩwanjũmũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtarĩ maĩ kana kĩruru, Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracoria maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracoria maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ. Ngai ũkĩgiria nĩngakuĩre kuo. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ. Jina la Yesu lipewe sifa.
Hallelujah.
Ninatangaza to the seven, hata wewe hautakufia huko.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ikiwa mimi sijawahi isha, hautaisha hata wewe mwenyewe. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati alitolewa jela, hakurudi bila kuambia hawa wengine ametendewa. Alirudi akawa comfort, na tunasikia kwamba hivyo alitoka. Herodi akashangaa ametoka nje. Kwa hivyo kuna watu watashangaa. Season hii kuna watu watashangaa vile tumetoka kwa madeni, vile tumetoka kwa shida, vile tumetoka kwa jela. Nasema kuna mshangao. Kutakuwa na mshangao. Kutakuwa na mshangao. Nasema kutakuwa na mshangao. Oh, rabo sheketeana. Watakuwa nauliza, na vile tulimfanyia, na vile tulimfanyia, na vile tulimfanyia, aliweza kuinuka anje tena, aliweza kurembeka anje tena, aliweza kurudi kwake tena, aliweza kurudi kwa position yake tena. Somebody pokea hiyo neema. Watu watashangaa. Jina la Yesu lipewe sifa. Sheketelele masiabo. Nasema watu watashangaa. Watu watashangaa, watu watashangaa. Tuamini neno la nabii ya kwamba kuna mshangao. Nasema kuna mshangao. Watauliza ni anje alitoka hapa anje. Tunafanyia wale wengine wanaisha, yeye alitoka anje. Nguvu za maombi. Nasema ni nguvu za maombi. Kanisa tusilale.
Kuna maombi wiki hii na tuendelee ya kwamba tutapanda ile ya uchungu. Naamini ya kwamba itakuwa inafungua kila gate yenye imewahi nena kinyume na sisi. This time ni sangeti. This time ni milango na gate. Jina la Yesu lipewe sifa. Walishangaa mpaka Herode mwenyewe akaamuru wafanywe nini? Wafanywe nini? Acha, hatukusoma hapo. Herode alifanya nini kete?
Wauawe.
Mimi singependa wauawe. Sipendangi hivyo, ninawahitaji. Washangae waje kwa Yesu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Washangae waje kwa Yesu wetu, mwenye ashindwi, mwenye ashindwi. Lakini after that, after hiyo section yote from 20 mpaka 25, Herode akakufa.
Amen.
Nasema injili ikaendelea.
Amen.
Injili ikaendelea. Nasema injili iliendelea. Jina la Yesu lipewe sifa.
Oh yes. Amen.
Nataka kusema nini kwa kifupi? Nikimalizia nasema nini? Ni season ya kutestiwa imani yako. Ni season ya watu kuteswa. Ni season ya watu kuwekwa jela. Ni season ya kuomba. Ni season ya watu kutolewa jela.
Amen.
Ni season ya watu kufunguliwa milango na gates. Ni season yetu. Nasema ni season yetu. Nasema it is our season. I am saying it is our season. I'm saying it is our season. Pokeeni hiyo neema. Pokeeni hiyo neema. Kuna mtu labda anaomba, huwa anasikia malaika wanakuja wanashika watu mikono. Either unataka kumuona yeye mwenyewe ama unataka kuona physical. Mimi sijui. Mimi sijui kenye unataka. Kuna area unataka kushikwa mkono na uko pale na umesikia ni mimi. Kuna area unaona mimi niko jela na nataka kuondolewa pale na malaika wa Mungu na nguvu za Mungu. Njia si ile Mungu atatoa, ataamua, ataamurisha utoke pale. Na ndio maana ako katikati yetu ainue mkono wake juu. Niombe neno la neema, niombe kwa ajili yako. Mfalme Mungu, tazama tumeinua mikono yetu juu. Karibu sisi sote kuna area tuko jela. Kuna wale wanatutesa kila wakati. Kuna season ile sana sana tunateseka. Mfalme Mungu, tazama wengi wetu nao wanashindwa na kunyamaza wanapotendewa mabaya. So wanakaa wakiongea mambo yao kenye wamefanyiwa, alafu mateso inaendelea ikiongezeka badala ya ipungue. Naomba mwana Mungu hawa uwape hekima na uwape self control. Wale wengine wenye tuko jela, na kusihi Emanueli ukatumane kutoka juu mbinguni kwa uwezo wako ili tukatolewe pale. Tuomba uwezo kutoka juu mbinguni. We are praying for the angels wenye wanakuja kutuhudumia na kutushika mkono ili milango yote na geti zikafunguke, tuendelee na kazi zetu, tuweze kuendelea, tuweze kuendelea. Naomba hiyo neema, pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema. Funguliweni, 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 pokeeni kufunguliwa, pokeeni kufunguliwa, kufunguliwa kwa ndoa, kufunguliwa kwa maisha, kufunguliwa kwa destiny, kufunguliwa kwa visions, kufunguliwa kwa kazi, kufunguliwa kwa project. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea, na tuseme amen. Tuseme amen, tuseme amen, kisha tuketi. Nasema tuseme amen.